MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
We ni mama na definitely uko so proud hata the way ambavyo unazungumza mtoto wako unavyotaka akue, unataka ni akue kwenye maadili bora, lakini pia una take care kuhusiana na mtoto wako.
Yeah. Sana.
Kuna chanjo zozote zile umeshawahi kumfanyia mtoto wako?
Chanjo. Yeah.
Kwa mfano zipi?
I've done like kuna hizi chanjo ambazo tunafanya mtoto akiwa mdogo. Like those very important shots. Tunazipata za mwezi ile wa kwanza, wa pili na watatu. Huwaga zina vitu vingi vingi, yani chanjo za magonjwa mengi mengi. Pia nimempa flu shot ambazo zimezipata na it's just some different.
Oh yeah.
Yeah.
Na we pia kama mzazi kuna chanjo yote ushawahi kufanya?
Oh yeah.
Mfano?
Corona.
Corona ulifanya, right? Ulikuwa unafanya again ya corona kwa sababu upate cheti cha kusafiri, kwa sababu unapenda sana kusafiri, au ulifanya kwa sababu like?
Yeah. Pia I was scared. Nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa naogopa sana like the thing ilikopo. Yeah, pia kwa sababu nilikuwa naogopa lakini pia nilikuwa nataka kusafiri.
Okay. Ulikuwa unaogopa nini? Yani hiyo fear ilikuwa ni kwenye nini?
Fear ya kufa, definitely, that's it. Ugonjwa, like it was really scary. I think everybody was just somehow touched na ugonjwa. So yeah, nilikuwa naogopa kupata ugonjwa. Kwanza nikopo na mimba, alafu pia mtoto, yani I just didn't want like, unajua pia na wazazi, watu wazima pia walikuwa kwenye risk kubwa, alafu ni watu ambao unakuwa nao mara nyingi, so you have to protect yourself, protect your family and yeah.
Yeah. Your family and everybody. Talking about that, ilionekana pia vijana wengi ni kama walikuwa wana hofu na hizo hizo chanjo, lakini wewe unasema ulikuwa na hofu ya kupoteza maisha yako kwa sababu utakuja kuacha athari kubwa kwenye familia yako.
Na chanjo.
Nini kilikuaminisha ufanye chanjo?
I believe I'm not a scientist. Tumepata shots nyingi, shot ni chanjo. Tumefanya chanjo nyingi like growing up.
Yeah.
Hizi zingine like ambazo tumepiga mtoto anakuwa ni unaambiwa hii ni chanjo ya hivi. Si tunaenda kupiga. Mi sina uwezo wa kwenda kufanya research, sijui chochote. So tumeaminishwa like it's the same thing kwa sababu kama ni hivyo tungekuwa tuwachome hata watoto wadogo. Sisi nimeambiwa and it's something ambayo sijaona kimzuru mtu na naambiwa inaweza kanisaidia. So I did it, yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Umekuwa na biashara like tofauti tofauti. Kuna Posh Dry Cleaners and Laundry, lakini pia kuna Secret, na nadhani pia umekuwa kuna ya Toy pia. Like sasa hivi kwa jinsi ambavyo unaona biashara inaendaje, are you proud of yourself kwa hizi biashara zote tofauti?
Yeah, sure. Yeah. Kwa sababu najitafuta bado, you know? Yeah. Lakini God is good. At least, yani kweli zinaenda vizuri. Sio vibaya hivyo, yani at least inaenda vizuri.
Oh yeah. Oh yeah. Kwa hiyo currently kuna idea yote ile biashara ambayo unatamani kuja kuintroduce?
Yeah. Actually, yes. Hizi ni kwamba tu bado natafuta mtaji. I have a very big plan. Kuna idea ya biashara ambayo ni kubwa na inahitaji pesa nyingi. So bado natafuta. When I do that, I'll be so satisfied. Au naweza nikasema nimefika sehemu nataka kwenda, but all this is just a process.
Oh yeah. Kinyama sana. Talking about biashara ambazo unazifanya, unajua wadada wengi wakiwa wanafanya biashara kama hivyo wataangaliwa kwenye upande wa kufanya vitu kama fashion, duka la vitu vya fashion, labda zile cosmetics and stuff like that. Lakini pia umekuja na biashara nyingine ya mambo ya usafi pale, dry cleaners and laundry. Hii ina background yoyote kwako au ikoje? Ilikuja kama wazo tu?
Kuja kama wazo, because I've done that before. Like zamani kopo na duka la lingeries na nini, lakini it was just something that I did because most of these or most of us ndio hivi vitu tunauza nguo, kama sio vipodozi na nini, lakini hii imekuja kama kukaa na kufikiria what I really want to do and something different ambacho hakipo sehemu nyingi, kinaonge like demand, you know, yeah.
Oh yeah. Swali fulani la kichokozi. Ushawahi kupima ukimwi? Ilikuwaje?
Nitoka kupima juzi hapa kwanza actually.
Juzi? Aha.
Mi napima sana.
Aha.
Yeah, napima sana. Na mtoto like naogopa ukimwi kwa kweli.
No, really?
Kwa hiyo Napima sana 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 sana, yeah.
Nini kilikufanya ukaenda tena juzi kupima?
Sijaenda kupima. Actually nimepima tu na boyfriend wangu. We decided to just do that because we do it time to time.
Oh. Conversation ilianzaje? Like, ni yeye ndo alianzisha hiyo story au ni wewe ndo ulianzisha hiyo story?
This time mimi. Yeah. Tupime, babe, tupime. Tujaonana muda mrefu. No, mimi na tunaishi mbali. Like, whatever, I trust him, he trusts me. Lakini, no.
Oh yeah.
So yeah.
So mlivyoenda ilikuwaje?
Hatujaenda, tumepima tu. Tumepima tu kwenye na vile vidude.
Aha, nyewe wenyewe.
Eh.
Okay. Unyama sana. Again kuna hofu like vijana wengi. Unajua mimi nikipiga story nawe hapa kuna namna ambavyo like picha ambayo watu wako nayo kwako na maisha unayoishi ni unaishi maisha fulani ya kawaida, lakini ni maisha ya kujali. Unajua sio kila kijana ambaye atajali afya yake ataenda atacheck and stuff like that. Wengine wanaona Posh anaweza kawa anaamsha tu, ajali hizo mambo za COVID, ukimwi and stuff like that.
No, oh.
Like hiyo drive unaipata wapi? Yani hiyo unasema kwamba bana unamcheki boyfriend wako and then mnaenda, yani kuna namna kwanza mnaelewana. Unajua sio rahisi kwa msichana kumwambia boyfriend wake waende wakapime kwamba atakuchukuliaje.
Kumwambia ya? Nitakuchukuliaje?
Hayo ni mazingira mmeyatengenezaje yani?
Yeah. Unajua mimi right now I feel like more than ever now I have a lot to lose. Na mtoto mdogo nampenda, like that girl is my life. Mi sasa siwezi kupoteza maisha yangu just because of this guy that I like or I love. No, you know? Na as I told you, hatuishi pamoja. Tunaonana distance.
Distance. Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikasema he is that faithful. He is faithful. Although sijaona kitu chochote mbele ya macho yangu, lakini sasa siwezi nikajipa hiyo, naye pia hawezi kunipa hiyo asilimia. So tumeweka hiyo, ni kawaida kwetu, yeah, it's just the story.
Oh yeah. Na umesema from time to time unapima. Again, kuna situations huwa zinatokea, kama mfano mtu anaona like akienda akipima labda majibu yanaweza yakaja mabaya and then kutokea pale mtu ana lose hope na kila kitu. Yani unakuwa umejiandaa vipi kwa mapokeo ya taarifa? Like unaitrain vipi?
Sijui na confidence kwa sababu huwa napima mara nyingi, lakini bado ile kitu inatisha. It's still huwezi kuizoea, japo huwa najipa like ile 70% kwamba majibu of course yatakuwa negative, lakini kuzoea hichi kitu ni kigumu.
Yeah.
It's hard.
Haizoeleki.
Haizoeleki kwa sababu
Kwa every time ukienda kupima like unakuwa na hofu.
hofu ya, I think kila mtu anakuwa nayo.
Oh yeah.
Hata kama hujafanya chochote, somehow ile kitu tu inatisha. The whole process is just scary. Yeah.
Kuna restrictions zozote labda sometimes huwa zinatokea na mtu wako unasema labda mtumie condom or something like that?
Mara chache maybe. Yeah, maybe like some days which are like not safe for me as a woman. You understand? Lakini kama tukipima, you don't really need to, unless tunaepusha vitu vingine. Lakini kwa magonjwa huwaga we really try to make sure we are safe.
Uko safe and stuff.
Yeah.
Unyama sana. Posh Queen ndo brand ambayo ndo tuseme kama ndo brand ambayo inakutambulisha pale. Na wengine walikuwa wanahisi labda unaweza ukaja na brand zako ambazo zitakuwa zina jina lako. Na definitely labda hata kwenye comment ukiwa unapita huwa wanakuambia labda lini utakuja na product ambazo zina jina lako moja kwa moja. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Yeah, I've actually done that before. Nileta my waist trainers at some point huko nyuma, lakini as I told you, kuna biashara ambayo mimi naifikiria ambayo it will really carry my name and I think ita carry my legacy. It's something big. So hiyo itabeba jina langu.
Yeah.
Hopefully, inshallah.
Oh yeah.
Yeah.
Unahisi watu wakimsikia Posh Queen vile ambavyo wanamdhania na uhalisia ni nani yani? Like vitu gani ambavyo unahisi watu they don't know about you ambavyo you wish wajue tofauti na vile ambavyo wao wanakudhania?
Unajua, at first I really had that urge ya kutaka kumwaminisha mtu, like everybody, like, this is really me. I'm somebody ambaye nimeenda shule, nimesoma, I did my degree, I'm okay, like I work so hard. Lakini sasa bongo, it's really, no, not bongo, sijui niseme tu binadamu wote, I would say duniani, people really have this perception of you that they want to keep, and the more you fight so hard kuibadilisha, it's the more you even ruin everything. Mimi, I'm a very okay person now, like with everything. Like mtu akiamka leo, Posh kaenda Uturuki yule katengeneza shape, it's fine, it's fine.
Barida, barida.
Like au huyu mtu kafanya, no, it's fine, ameachana na mume wake.
Ni kazi. I tried, like, you cannot really compete with social media. Actually, najua tunaongelea social media.
Yeah.
Ni yani ni kazi. So it's just fine with me. Lakini I feel like I'm a very different person. Kwa sababu I would say mtandaoni waga watu tunaonesha vitu tunavyotaka kuvionyesha.
Yeah.
Yeah. Mi na days zangu ambazo ziko very hard. Yeah. Lakini most of the times I'll just post my pictures on business class kwa sababu that's what I want you to see. Lakini kuna siku ambazo pesa imekuwa ngumu sometimes. Au kuna siku ambazo, yeah, I'll just show you the side that I want you guys to see. Kwa hiyo
Kuna vitu vingine una filter.
everybody does. Hakuna mtu ambaye afanye hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema unamjua mtu. So mi naamini kila mtu yuko tofauti na mtu anavyomwona.
Oh,
Au apart from even social media. As much as mtu anataka kukufungulia, kukufungulia mtu yote. Mtu unaweza kumuona mwema, sometimes ni mbaya, hata mtu unayemjua sana. So yeah, watu wako tofauti.
yeah. Kwa nini bado unakataa deals za kutokea kama video vixen kwenye videos nyingi za wasanii Bongo?
Sio kitu nataka kufanya. I already said it from the start. Sio mambo yangu mi, so sijui kwa nini lakini sijaitaka kufanya hicho kitu. I feel like kuna kipindi video vixens were like people ambao they were kept in this class. Sijui ndo hicho kitu kilichosababisha nisitake kufanya. Unajua mtu unaonekana, video vixen. It's just like you're nobody, wakati ni profession ya mtu, unajua eh? Bongo hawaichukulii ile ilivyokuwa inachukuliwa. I think hiyo kitu ndo ilionifanya nisitake kabisa, you know?
Value ilikuwa haionekani.
Value ilikuwa haionekani kabisa.
Yeah.
From payment, from watu wanavyokuona na nini na nini, so yeah. Lakini pia naona pia sio kitu changu vile vile.
Unyama sana.
Yeah.
Mkononi una tattoo hiyo. Tattoo hiyo ni jina au ni kitu gani? Ina represent nini?
It's my name.
Oh.
It's Porsche. Niliwekaga, this is my first tattoo actually.
Oh yeah.
Niliwekaga zamani, nilikuwa mdogo. Yeah, it's my first tattoo and it's fine. I like it now. Lakini it wasn't really a wise decision, but it's fine.
Kwa nini unasema ilikuwa wise decision?
I don't know, why would I write my name? Like, would I really forget my name? Like, what was it? Ilikuwa na sababu gani ya kuandika jina langu?
In case kama utaongeza tattoo labda kama ushawahi kufikiria itakuwa ni ya nani?
Like, nazo. I have like maybe two more. Tattoo zipo.
Ambazo zina represent nini yani? Ya mtoto wako ipo?
I think I'll do it very soon. I'm actually about to do it. Nafikiria tu niweke like, bado nafikiria iwekaje, lakini very soon.
Unyama sana. Hizo zingine zina represent nini?
Zingine bwana tatu siziongele.
Kuna any of them ambao unatamani kuifuta?
Nimewaichora moja nikaifuta. Nimewaichora moja nikaifuta, so now imekuwa ua. Lakini I don't know.
Ah, ise, ilikuwaje?
We do things sometime. Unajua muda mwingine tunafanya vitu.
Ndio maana unasema it wasn't a wise decision.
No, this, like, yeah, even that one was not a wise decision.
Ilikuwaje?
I was so in love. And yeah, I was so in love.
So in love.
I was so in love. You know, love is just crazy. Mi mtu napenda mapenzi. I don't know why. Lakini mapenzi yana parts kubwa sana maishani mwangu. So I was so in love with this guy once. Then I did the thing. I wrote his name. Lakini ni kitu ambacho mimi hakiniboi. I feel at least I was real, you know? I was real, and if it worked out, it could have been fine. So yeah, so lakini nao nilifuta.
Oh yeah. Uliifuta kwa sababu like alikuzingua au uliifuta ulivyokuwa umeingia kwenye ndoa?
Yeah. Nilivyoingia kwenye ndoa.
Ilikuwa inamfanya jamaa na feel uncomfortable.
Definitely. Would you? Would you feel comfortable?
Siwezi.
No. So yeah, lakini pia ilikuwa ishafika muda wake wa kufutika. No, kwa sababu mimi pia nilikuwa nikiiona like napata hasira. Nilikuwa nampenda sana. Acha tu.
Kwa nini unasema wewe ni chizi mapenzi yani?
Napenda mapenzi kwa sababu mapenzi ni part kubwa ya maisha yetu, you know. I will not come here and say I don't like. I love love. Like love makes me happy, makes me sad, happy, high, low. It's
Ukizungumzia kupenda mapenzi like unazungumza kwenye maana gani? You know, wabongo.
vyote, mapenzi, mahaba, whatever is it. Yeah.
Like kila kitu kuhusiana na mapenzi. Unapenda kudekezwa, unapenda kupendwa, unapenda kubembelezwa, unapenda kuwa spoiled and stuff.
Yeah, ni mimi tu the whole everything inayomaanisha mapenzi. Love, loving someone and share moments and Napenda pia kupendwa and feel. Yeah.
Na mtu akikuzingua kwenye mapenzi inakuwaje?
Lakini sasa mimi as much as napenda sana kupenda na ninakuwaga very faithful, I'm very easy to just say, you know what, you can just go, kwa sababu as much as I love you, mi najipenda mimi kwanza. As much as napenda haya mapenzi na nini. So nakupenda sana, nakupenda kabisa. Lakini the moment you start to make me feel like, yani nianze kujisahau, au not let, like siwezi, I'll never let myself forget myself kwa sababu nakupenda wewe sana. That's like where we go wrong most of the times. You have to love someone. I would say na usibakize any point kwa sababu ndo utapo enjoy mapenzi, lakini muda ambao anakufanya sasa ujisahau hadi wewe, it's time to go. I go very fast. Just pray with my mind, pray with my heart. I'll just give it a chance maybe or two, then I go and I'll forget you like that.
Kabisa.
Kwa sababu when I did it, I gave you my all, you know? And when I go, I go completely.
Completely. You don't go back. Ujue kurudiana na ex wako yoyote yule?
Well, nimewahi. Lakini it was like the time when I said I niliondoka and tukaachana for like years. Years. I moved on. Turudiana just because, lakini
Just because of what?
because of like it was someone that I really loved. Lakini this time it was really different. Yeah. Lakini angenisumbua tena kipindi hicho pia ningeondoka haraka sana.
Ungembwaga.
Yeah, ni muhimu sana.
Nani ali-initiate the move, ni yeye ni wewe kurudiana?
Trust me. Oh, lakini kiukweli I don't know if I should just, mara kwanza mimi ndiye nilimkosea. That's why nilirudiana naye, lakini mara kwanza mimi nilimkosea.
Okay. Ambaye kwa mara ya kwanza hiyo ndo wewe ulicheat sasa. Ambao unasema mara nyingi unakuwaga ucheat, lakini that one happened.
Sikucheat bwana, vitu vilikuwa vinashindikana. Ni cheat. Ni cheat kwa sababu I had to. It was like hii situation ilikuwa very complicated between him and I. So I had to go. Sio kwamba hata nilimcheat. Ni kwamba nilimwambia, no, I can't do this, and after a week nikawa na mtu mwingine. Sio kama you consider cheating, lakini yeah. Kwa sababu it had to happen like that. Lakini pia nahisi it was a very bad move.
Ndani ya one week.
Haikuwa fair somehow.
Lakini conversations zilianza, build up ilianza mapema kwa sababu huwezi kudate mtu.
Yeah, nilimwambia, no, sikumwambia kama like sikumcheat kama kumcheat per se, lakini pia watu wanasema it was too far, just like cheating, kwa sababu kulikuwa bado kuna muda ambao mngeweza kwa nini whatever. Lakini yeah, so
Lakini pia unajua hawezi kuingia mtu mwingine kama ambaye ilikuwa
alikuwepo bwana kiukweli.
lazima mtu awepo.
Wanawake waga they know their next boyfriend usually, always, always, like waga tunaikaga wale watu somewhere, you know, if everything goes wrong somewhere. So yeah, lakini kwa yeye ilikuwa natakiwa iende hivyo. It's just a complicated story. So that happened.
Kwa yeye ilitakiwa iende hivyo, like how? Yaani kwamba ulikuwa unajua kabisa the next move, yeah.
Kwa sababu isingekuwa hivyo, acha nikwambie Umi, isingekuwa hivyo ningeshindwa kuachana naye. I had to just really do that. Ilibidi tu.
Uli regret ndio maana ukarudiana naye?
Nilikuwa naona kama
It wasn't fair.
it wasn't fair kwa sababu the love was there, lakini I just had to, situation ilikopo imetufanya tu.
Oh yeah. Unyama sana.
Yeah.
Bana guys, leo tumepiga mastori kibao hapa na Posh Queen na umesikia maisha yake na kila kitu, au sio? Kama kuna message yoyote ile ambayo ungependa kushare na mabinti out there na your fans out there, I know pia there's a million of people out there ambao wanakufuatilia and stuff like that. Chochote kile cha kushare nao?
I'll say, guys, let's not forget to live, tusahau kuishi. I'll just say that today. I love you guys.
That's so strong.
Thank you for supporting me and all that. Lakini fanya kila kitu, don't forget to live. Tusahau kuishi.
Unyama sana. Bana guys, asante kwa kutazama interview hapa Kali ya Kizazi na Posh Queen. Signing out, Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Make sure una subscribe channel hii hapa hapo chini kwenye alama nyekundu, gonga like, angusha comment. Until next time, holla at your boy.
The Lil